Far and wide gospel.
Full dimension teaching from the man of God, Prophet Sanga.
Yea, the truth.
The Spirit of God is changing someone right now. The Spirit of God is changing your heart.
Roho wa Mungu anabadilisha moyo wako, anabadilisha viungo vyako, anabadilisha hatima,
It's changing your organ. It's changing your future. Because we know
kwa sababu tunajua
He died for you.
alikufa kwa ajili yako, alikufa kwa ajili ya hatima yako,
He died for your future. Died for your body, died for your soul.
alikufa kwa mwili na roho yako.
Kama una ugonjwa, ugonjwa sio sehemu yako.
If you are sick, sickness is not your portion.
Lazima ukuachie.
It must let you go.
Lazima ukuachie.
It must lose you.
Kwa sababu Mungu anataka utembee kwenye njia yake.
Because God wants for you to walk in His way, in His path, in His way, in His path.
Kwenye njia yake. Kwenye njia yake. Kwenye njia yake. Adui hawezi kumshambulia mtu
The enemy cannot devour a person
aliyekaa
who is seated
kwenye njia ya Mungu, aliyesimama
in God's way, who is standing in God's position.
kwenye eneo la Mungu. Lakini leo hii
But today,
kama kuna pando
if there's anything
ambalo sio la Mungu
which is not from God in you, it must let lose you and lose your heart, because your heart is God's temple, who created you, not the enemy, not anyone, not your dad, not your mother, but it's God.
ndani yako, lazima likuachie na liachie moyo wako, kwa sababu moyo wako ni hema la Mungu. Aliyekuumba wewe sio adui, sio nani, sio baba, sio mama, ila ni Mungu. Na aliyekufia msalabani ni Kristo.
And the one who died for you on the cross is Christ.
Ni Kristo.
It is Christ.
Na yeye leo hii anakwenda kutengeneza
And today He is going to reshape your heart.
moyo wako. Anakwenda kutengeneza moyo wako.
He's going to reshape your heart.
Anakwenda kutengeneza moyo wako.
He's going to reshape your heart.
Na kila pando ambalo
And anything which
sio la Mungu ndani yako,
is not from God, is not of God in you, it must lose you.
lazima liondoke. Kila kitu ambacho
Everything which is closer to you, but it's not the will of God, it must let you go.
kipo karibu na wewe lakini sio mpango wa Mungu, lazima kikuachie. Lazima kikuachie.
It must let you go.
You can take your seat.
Unaweza kuketi.
Anasema kwamba mahali palipo na uwepo wa Mungu
Anasema a place where there's God's presence,
pana usalama zaidi.
it is safe.
Mkono wa Mungu hautakuacha.
The hand of God will not leave you.
Mkono wa Mungu hautakuacha.
The hand of God will not leave you.
Hautakuacha.
Will not leave you.
I command every problem right now to leave your future. I command every problem right now to leave your destiny. I command every problem right now to leave your destiny. To leave your destiny. I command any kind of disease in your body to leave you. Kila aina ya ndoto, kila aina ya ndoto ya kipepo,
Every dream, every type of dream, evil dream, evil dream that is in your life,
ya kipepo iliyotoka kwenye maisha yako right now, in the blood of Jesus,
sasa kwa damu ya Yesu
I command to leave you.
ninaamuru ikuachie, naamuru ikuachie, ninakuamuru iachie, naamuru ikuachie, naamuru ikuachie, naamuru ikuachie, naamuru ikuachie, naamuru ikuachie, naamuru ikuachie hatima yako, iachie hatima.
I command to leave you. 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 I command to leave your destiny. I command to leave your destiny. Kila chakula,
Every food, every food that the enemy has given you, that you're connected with the enemy through the food, every type of connection that is connected to you through the food,
kila chakula ambacho adui connect, adui amekuunganisha kwa njia ya chakula, kila aina ya muunganiko uliounganisha kwako kwa njia ya chakula, right now I set you free.
na kuweka huru, na kuweka huru, na kuweka huru, na kuweka huru.
I set you free. I set you free. I set you free. I command that food. I command that food to come out.
Naamuru chakula, naamuru chakula,
To come out. I command that food to come out. To leave your body.
naamuru chakula.
To leave your body. To leave your body. To leave your body. To leave your body. That food. Chakula.
Vitu every type of sickness and disease that is in your body, in any type, in every part.
Kila aina ya ugonjwa uliokaa kwenye kila aina chembechembe
Particle.
Chembe chembe za mwili wako, za mwili wako, kila chembe chembe za magonjwa kwenye mwili wako naziamuru kutoweka.
In any particle in your body, in your body, every particle of disease in your body, I command to leave you.
Toweka right now.
Leave now.
Toweka right now.
Leave now.
Toweka.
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 Leave now.
Chembe chembe za magonjwa.
Every Every Particles of Particles of Leave you.
Chembe chembe za magonjwa. Chembe chembe za magonjwa. Chembe chembe za magonjwa. Toweka. Toweka.
Leave you.
Toweka.
Loose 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 you.
Chembe chembe.
Every particle,
Kila aina
every type
ya pepo.
Of a demon, every type of a demon that is eating your finances, that is playing with your life.
Kila aina ya pepo linalokula uchumi wako, linachezea maisha yako, Awe ni spiritual husband,
Iwe ni mke wa kipepo,
iwe ni mume wa kipepo,
iwe ni spiritual husband,
awe ni mume wa kipepo, kila aina ya pepo
every demon that was sent in your life, I command them, Let them hear the voice of the Lord.
aliyetumwa kwenye maisha yako, namwamuru asikie sauti ya Mungu. Napoongea na wewe, asikie sauti ya Mungu.
As I'm talking to you, Hear the voice of the Lord.
Najua kabisa kwamba mapepo wanasikia sauti ya Mungu na wanatii na kunyenyekea, Wanatii na kunyenyekea.
I know all the demons, they hear the voice of God and they obey and submit. They obey and submit.
Ninaamuru toweke na Mungu, toweka, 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 by fire, toweka na toweka.
I command, loose you, loose you, loose you, loose you, loose you, loose you. Kwa moto, kwa moto.